Vuga, tukazungumza, tukagotolewa. Baada ya pale tukaenda Pemba tarehe 12. Juzi tukarudi tena Vuga tarehe 22 mwezi wa pili 2022, na leo tuko hapa tarehe 26. Kwa hivyo hii kwangu mimi ilikuwa ni kuambia kwamba safari imeanza na inaendelea. Mmenipa dhamana hii ya makamu mwenyekiti kwa kuniamini, na wanasema Waswahili, ukiaminiwa na wewe, ukipendwa jipendekeze. Kwa hivyo mimi leo ingetosha kuambia kwamba nimeanza safari hii, na maneno mengi tutakuja kuzungumza tukiwa huko majimboni. Maana pale mwanzo nilikuja kama tunasema kama konda, tena konda wa Kiunguja, mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Lakini sasa miguu yote miwili iko ndani. Alikuwa analalamika kwamba hanipati, sasa hana sababu ya kulalamika, kwa sababu miguu yote miwili sasa iko ndani. Na nimekuja kuomba mwenyewe kwa hiari yangu, maanake pale mwanzo muliniambia kwamba bwana, sogea huku mbele tuendelee na safari baada ya mzee wetu kuondoka. Lakini mara hii nikasema kwamba ndio ile tunasema ukiaminiwa jiaminishe, kwa sababu ya Maalim serikalini kwangu mimi ilikuwa ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa, sio ile nafasi yenyewe. Haya napenda niyaseme kila pahala, lakini ile nafasi ya kunifikiria kwamba naweza kushika dhamana ya mzee wetu ndani ya serikali, kwa sababu nilikuwa naamini au ninavyoamini mimi ni kwamba mzee wetu alikuwa nafasi yake ni kubwa zaidi kuliko aliyokuwa nayo serikalini. Sababu zimeelezwa hapa kwa ufasaha, zimeelezwa kwa na wanaojua. Sasa hili nimekuja kuliomba mwenyewe kwa dhamira ile ile kwamba ukiaminiwa jiaminishe, na ukipendwa, ili tuendelee na safari yetu. Sasa mimi niseme mambo matatu. Jambo la kwanza ni hili hili ambalo ametukumbusha ndugu yetu hapa. Ndio maana nasema leo ladu ilikolea sukari ikakolea na nazi. Na mimi niwakumbushe kwamba jamani, hayatotokea na hawezi kutokea mtu akayumba katika hili kama tutakuwa kila wakati tunakumbuka dhamira ya safari hii. Haya yaliyoelezwa yameelezwa msingi wake, lakini mimi nataka niwaambie mambo machache. La kwanza ni kuwakumbusha kwamba jamani, sisi ambao tumo katika harakati hizi kwa maana ya kuonekana, kwa maana ya kujitokeza, kwa maana ya kuwa mbele, kwa maana ya kuchukua dhamana hii. Juzi nilikuwa nawaambia hivyo hivyo Kwenye watendaji pale Vuga, kwamba watendaji wetu 84, lakini nyinyi ndio mliochukua dhamana ya watu wengi sana. Sisi kwanza wanaojijua kwamba wanahitaji hizi harakati, tunawakilisha wasiojijua. Maana wako watu ambao hawajijui kwamba wanahitaji hizi harakati, na wakati mwingine unapokuwepo na kuona mjinga sana, sababu bwana naye kwa kuhangaika haimtoshi huyu. Wapo hao ama hawapo jamani? Kwa sababu kwa wao wanadhani kwamba kupata au kugombea kitu ndio kikupeleke kwenye harakati, lakini yeye anachokipata hakijui vile vile, na kama anakipata pengine anapata 1% badala ya kupata 100% anachostahili. Maana ni sawa sana kwamba una mali yako, kuna mtu kaizuia, halafu anakuchomolea kidogo kidogo akikugaia na unamuona mwema. Sasa kwa namna hiyo wapo, lakini tunawakilisha pia watu ambao hawajui kwamba hizi harakati pia tunawasaidia wao, kwa sababu kuna watu yanapotokea yanayotokea haya ya waliomo kwenye harakati hizi kudhulumiwa, wanaumia sana, ilhali wako upande wa hao wanaodhulumu, lakini na wao wanaumia, kwa sababu moyo wa binadamu una kawaida, ukifanya jambo basi una kawaida ya kukukumbusha. Nitaka la kwanza niwakumbushe hilo kwamba jamani, tuna dhima, tuna dhamana kubwa sana. Kama tunawawakilisha basi wote wangejitokeza, basi viwanja vya Amani na Mkapa 10 visingetosha kuwachukua. Tusikae tukajiona labda humu tuliomo humu ndani, humu ni tone la tunaowakilisha, lakini tunafanya jambo la kheri kuchukua mstari wa mbele, na ndio kawaida ya harakati. Kwa hivyo hilo ni lazima siku zote likae kichwani mwetu, na likikaa hilo kichwani mwetu utajiona umuhimu wako, hata kama huna cheo chochote, huna dhamana yoyote katika harakati hizi. Itoshe kwamba umeamua unashiriki, basi ikutoshe kwamba huo ni wadhifa wa kutosha. Nasema ni ya kukumbushana, na kwa sababu ya muda pengine sitoweza kuzungumza mengi mengi. Inshallah kwa sababu tunaanza ziara za kwenye majimbo, tutakuja kuzungumza katika ziara zetu tutakapokutana kwenye majimbo. Lakini niwakumbushe na mimi, tunasema yamezungumzwa kwa ujumla wake juu ya mamlaka ya nchi ambayo ni haki ya watu wa Zanzibar. Na hili ndio la kwanza la msingi kabisa, kwamba harakati hizi la mwanzo linalosimamia, la mwanzo linalowakilisha ni haki ya nchi. Haya tumeyazungumza mara nyingi kwamba nchi hii imetoka ilikotoka, haikuwa bahati mbaya kwamba imeingia katika mashirikiano mwaka 64. Watu walikuwa na sababu zao, Tuliaminishwa kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya umoja wa Kiafrika, sio ndio tulivyoambiwa? Lakini hayo yalikuwa ni ya zamani, wakati ule ulipokuwa dunia huyajui yanayoendelea. Lakini baada ya miaka kadhaa hao wenye dunia wamefika pahala yale, zile siri zao wana kawaida ya kuziweka hadharani. Mwanzo huitwa kwa kizungu classified, yani ni siri nzito za serikali, lakini wanao utaratibu kila baada ya miaka wanazisema zinakuwa unclassified, yani zinatolewa kwa kundi la siri nzito za serikali. Inakuwa mtu yoyote unaweza ukenda maktaba, ukenda kwenye archive zao ukasoma. Na sasa baada ya miaka 50 katika nchi nyingi zile yale yaliokuwa siri kubwa au yaliokuwa serikali sasa si siri tena. Kwa hivyo yako hadharani. Waliowasiliana Waingereza na mataifa mengine kuiweka Zanzibar chini ya himaya, idhibitiwe, imezwe, hizo taarifa ziko hadharani. Yoyote anayetaka, ziko kwa Kizungu. Kwa hivyo kwa anayejua Kimombo sasa hivi anaweza akayapata yote, kwamba kwa sehemu kubwa wa kuidhibiti Zanzibar. Na Mwingereza aliyotoa mapendekezo hayo kuzishauri Uingereza na Marekani alisema ama Zanzibar imezwe chini ya Kenya au imezwe chini ya Tanganyika. Kwa hivyo yanayotokea leo mengi katika au yaliyoanzishwa msingi au mzizi wa muungano ulikuwa ndio ukweli. Kwa hivyo kudai yale ambayo yalichukuliwa kwetu kwa madhumuni ya kutimiza malengo ya watu ya kwamba tumezwe, tudhibitiwe, tuwekwe chini ya himaya fulani ili tusije kuwa Cuba wa Afrika Mashariki. Leo ndo tunasema tumeyajua, tunayajua na wazee wetu waliyajua. Kwa hivyo kudai iliyokuwa haki yako, dhambi iko wapi? Kinyume chake usipoidai, mimi nadhani ndio utakuwa una dhima, kwa sababu wewe sasa ndio umeijua na unayaona, tunayaona. Tuna mengi tuliyoyakosa kimamlaka, kiutambulisho, tuna mengi tuliyoyakosa kiuchumi vile vile, na hayo ya kiuchumi yamechangia kutufikisha hapa leo tulipo. Tumefika pahala nadhani mnakumbuka siku aliyoapishwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Aliyemwapisha alimwambia, sasa ukae we mchawi mkuu, utafute wachawi wenzako, lakini muipe Zanzibar. Siyasemi mimi, siyasemi mimi. Lakini mwaka sasa umepita huyo, mmezisikia? Naam. La kwanza nasema mzee wangu kwamba mnajua katika kila ushirikiano una alama zake. Ikiwa ni ndoa, basi utamjua nani mke nani mume. Ikiwa kwenye ndoa hujui nani mke nani mume, hapo kuna tatizo. Tumefahamiana? Sasa na mkishirikiana kinchi mkasema mmeungana, kuna alama zake. Zikiwepo hizo, Ndio mtasema kwamba hapa hawa watu kweli wameungana kama nchi. Zisipokuwepo basi unaweza kuita jina jingine, maana zilikuja nchi hapa zikashirikiana lakini tunasema tulikuwa wao walikuwa wakoloni. Ndio kawaida. Mkiwa na ushirika una alama zake, kila mmoja anajua biashara inakwenda vipi, anajua kimepatikana kipi, mnagawana vipi. Sasa ndio nasema kwa sababu ya hayo haikuwa lengo la kushirikiana wala la, ndio yametokea haya yanayotokea mpaka imefika pahala mnadai mnachodai, lakini hamkipati. Ndio maana nikakumbusha kwamba haya si kwamba tunayasema sisi, maana wengine wanaweza kufikiria labda sisi tu ndio wenye bidaa hii. Hii ndio ukweli wenyewe, na ndio maana hata alipoapishwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano huyu aliyepo sasa hivi aliambiwa na aliyemwapisha kwamba ukae wewe mchawi mkuu, utafute na wachawi wenzako muwape haki yao, fedha zao Zanzibar. Zimo ndani ya mfuko wa pamoja wa fedha ambao binafsi yangu mimi nimekaa miaka 10 kufanyia kazi na kila kitu kimewekwa bayana, lakini hakuna hata nusu shilingi iliyotoka. Na huo mfuko wenyewe wa pamoja mpaka leo umeshindwa kuanzishwa. Tumefahamiana? Sasa tukitoa hilo ni moja tu tena dogo kwa mfano wa namna gani kiuchumi. Sasa hilo ni wajibu wetu sisi kudai, kwa sababu si haki yetu tu, ni haki ya watoto wetu, ni haki ya vizazi vyetu. Na ndio maana katika hilo huwa hatuoni haya. Ule rais wa muungano alisema, sisi wenyewe hapa tunalionea haya kulisema. Ndio nakuja kwenye nukta ya pili kwamba kwa nini tunadai. Ni kwa sababu hao waliojipa mamlaka mpaka sasa hawaoneshi nia ya dhati ya kudai haki za kinchi za hii Zanzibar. Tumefahamiana jamani? Tumeelewana? Na mfano mdogo tu, ukitaka kujua kwamba hawa waliojipa mamlaka hawana nia wala hawana uwezo wala hawana dhamira ya kudai mambo ambayo ni haki ya nchi hii, ilipitishwa hapa katiba inayopendekezwa. Ilipitishwa katiba inayopendekezwa. Zanzibar kwa miaka mingi ina madai, inalalamika, na wanaolalamika ni hao hao. Lakini mimi huwa nawapa mfano mdogo ambao mpaka leo umeshindwa mtu kulijibu, kwamba ukisoma leo moja linalotubana linaloonyesha kwamba hatuna muungano, ukienda ukisoma ibara ya 98 ya katiba hii ya Jamhuri ya Muungano ambayo inasema kwamba tunapo lile bunge la Jamhuri ya Muungano, wapo wabunge hapo, wapo wawakilishi, lile bunge linapopitisha sheria ya jambo la muungano, yani ya jambo letu, jambo hili tunasema yameorodheshwa sijui mangapi, wengine wanasema 22, wengine 40, wengine 50, lakini hayo tunayoyaita ya muungano, kama mmeungana kweli, mnapoyawekea utaratibu wa namna ya kuyaendesha, ya kuyachunga kwa kutunga sheria, si nyinyi wenye hilo jambo la pamoja nyote mwe na sauti sawa kwamba hili tunalitaka, hili hatulitaki, si jambo lenu la pamoja?
Au vipi jamani? Nikikosea niambieni. Lakini ile ibara ya 98 iliyopo sasa hivi inasema mnapopitisha sheria zile zitapitishwa kwa wingi wa kura ndani ya bunge. Hivyo ndio mloungania, ndio sababu ya wabunge wenu wamo ndani ya bunge kwenda kusimamia haki zenu ndani ya muungano. Tuna mapesa chungu nzima hapa yanatumika, tunauliwa, tunajeruhiwa kwa sababu ya kutafuta nini? Wabunge wende katika bunge la Jamhuri ya Muungano wanaotoka Zanzibar ili wakasimamie mambo yetu ndani ya bunge. Lakini kumbe wakienda kule wanatazama sinema bulu, wanaona picha, lakini kinachozungumzwa watie irabu wenyewe. Kwa sababu gani? Unakwenda kwenye bunge lakini huna kauli ya kupitisha sheria. Ndio katiba inavyosema. Kama mlikuwa hamjui, jamani, mimi na wamo wanasheria wengi wanaambia hiyo tumbavu. Huo ndio ukweli. Ajabu sasa tulipopata fursa ya kurekebisha haya ili tuwe na kauli na sisi katika kupitisha zile, si kuwatungia wenzetu hivyo, haya yetu ya pamoja, na sisi tupate kauli zinapopitishwa sheria, na sisi tuwe na tuseme hapo hii hatuitaki, hapajakaa sawa. Katiba iliyopendekezwa ambayo imeungwa mkono na wenzetu ambao leo ndio wanaoendelea kujipa mamlaka, walipitisha kifungu cha 134 kwenye katiba hiyo inayopendekezwa, ambacho jamani hakina tofauti yoyote na hichi cha 98 kilichopo leo, hakuna. Kwa hivyo ina maana wewe sasa umekubali kufungwa mikono milele. Maana hii katiba inayopendekezwa hii ilikusudiwa kwamba ikishakupigiwa kura ikapita, ukitaka kuirekebisha mpaka yule aliyokufunga mikono naye akubali. Jamani, hamna habari ya hilo? Ndio inavyosema bwana. Ikishakupitishwa ukitaka kurekebisha lolote, yule alokufunga mikono, kwa wewe mwenyewe kukubali kufungishwa mikono, maana unaibiwa, lakini umechukua vile vitu vya kuibiwa kwenda ukampa mwizi mwenyewe, baba bwana, hivi chukua niibie hivi, halafu unamwambia usivirudishe mpaka utakapotaka wewe. Jamani, hii ni akili ya uzima? Hii ni akili ya uzima? Hayo ndio yaliyopo. Na mtu mimi nasema wachukuane elfu, ni mtu mmoja waje waseme kama hilo si kweli. Hiyo jamani, lazima tujue hatari tulionayo. Sasa leo mtu anapotoka akawa hili hakuliona, akawa anaona sisi harakati hizi tunafanya labda kwa sababu ya mtu kupata cheo. Jamani, tuna dhima kubwa sisi wengine, ndio maana tulikuwa tunalipwa mshahara mkubwa, hatukuwa na shida, unaweza ukasema. Lakini katika hili mimi niliwaambia wenzangu kwamba jamani, nyie nyote kesho kutwa hamtajulikana kama mlikuwa kwenye bunge la katiba, lakini mimi ndio ninaichukua dhima ya haki ya Wazanzibari katika hili. Kwa hivyo kwa mshahara ninaopewa mnauona mkubwa.
Hata sanda ya moja. Maana mzee wetu aliwahi kutuambia bora uibe elfu ya mtu mmoja kuliko kuiba moja ya watu elfu. Umefahamu? Bora uibe elfu ya mtu mmoja, ule mtu mmoja umwibie elfu. Kwa zama hizo alizokuwa anazisema zilikuwa nyingi sana elfu, maana mshahara wake ulikuwa 430. Anasema bora uibe elfu ya mtu mmoja kuliko kuwaibia watu elfu shilingi moja. Ya mamlaka yao ya kujiamua, milki ya nchi yao, uwezo juu ya nchi yao. Hizo ni ngapi? Ni bilioni au trilioni za watu trilioni. Maana si wa leo utakuwa umeibia hata kizazi kinachokuja. Kwa hivyo sisi jamani, tujue tuna dhima kubwa, tumo kwenye harakati hizi, moja kupigania hilo na mambo mengi mengine. Leo si wakati wake, leo si nafasi yake kuyazungumza, lakini tunasema msingi mmoja wa harakati hizi ni kupigania haki za nchi hii, haki za watu wa nchi hii. Na katika hilo tunasema tumejipa dhamana kwa sababu wenzetu tumewaona hawana dhamira katika hilo, na wangekuwa na dhamira wasingefanya vitu kwa hivi. Wakapitisha katiba inayopendekezwa ambayo ina masharti ya kutufunga milele, kutuibia sauti na haki zetu ndani ya mambo hayo yanaitwa ya muungano, na mengine mengi yamo katika hiyo inayopendekezwa. Mkiambiwa unaweza ukapata kiwewe. Kwa hivyo hilo mimi nasema ni moja, lakini ukiachia hilo, tumo kwenye haya mashaka ya muungano hivi hivi tunavyokwenda, lakini tuna wajibu wa nchi hii hivyo hivyo inavyoendeshwa. Maanake haijulikani kama ni baskeli, ni pikipiki, Wakati mwingine utafikiria labda ni ile gari ya mtuguu kama wamo wanaojua. Sasa hivyo hivyo inavyoendeshwa kwa uwezo huu huu uliopo, basi hii nchi pamoja na kunyonyolewa yote hayo, bado inao uwezo wa kila mtu akaishi kwa heshima katika nchi hii kwa dhati, kwamba hayo hayo na uwezo huu huu uliopo, bado upo uwezekano wa nchi hii watu kuishi kwa heshima, ikawa hataradadi chejio chake, wala hataradadi kwenda hospitali, wala hataradadi uniform ya kumpeleka mtoto wake skuli. Lakini hatujafika pahala nchi hii ikaendeshwa kwa kistaarabu. Haijafika pahala nchi hii ikaendeshwa kistaarabu, kwa sababu ustaarabu wa mwanzo wa kuendesha nchi tumeweka katiba. Mmoja wajibu wa viongozi ni kusimamia maslahi ya wananchi, na unaposimamia maslahi ya wananchi, maana yake lazima uwajibike kwa wananchi, ama vipi? Kwa sababu hapa hatuna mfumo wa kisultani, tuna mfumo wa kijamhuri, kwamba ni serikali ya watu, ni nchi ya watu. Wanakuweka miaka 5, wanakupima. Baada ya miaka 5 wanakuweka kwenye mtihani, wao wenyewe ndio wanakupima, umewafaa ndipo, hukuwafaa. Sasa leo unapoanzisha mfumo Wakamba watu hawalitaki, lakini lazima liwepo. Watu hawalitaki, lazima liwepo. Hapo patakuwa na maendeleo, kwa sababu utafanya unavyotaka, utakwapua unavyokwapua, utafanya unavyopenda wewe, halafu mwisho wa siku unajijua tu ni hawa wakitaka nitakuwepo, wasipotaka mimi nitakuwepo. Ndio inapokuja nguvu, ndio inapokuja kuuana. Na ndio maana leo wanaambia tumejaa na wigi, wigi zimejaa. Naona mmenyamaza kimya. Waswahili wana msemo, wanasema wigi kwa mwenye nywele ni mapambo, lakini kwa asokuwa na nywele ni stara. Au vipi? Kwa asokuwa na nywele ni nini? Ni stara. Unakuwaje na jimbo huna kura? Ni nini hiyo? Na una kura 37 leo ni mbunge, ni nini jamani? Tena wigi ya mtu asokuwa na nywele. Sasa hivi ndio mfumo tunaokwenda nao. Tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja kwamba nchi huwezi kuiendesha kwa uadilifu kama tokea msingi wa wewe kupatikana haukuwa wa kiadilifu. Hili wengine tukisema linawakera kweli kweli, ndio kawaida. Ukiwa mtu wa shuku, ukiingia msikitini shekhe anazungumzia habari ya ulevi, utasema huyu leo kakusudia kunisema mimi. Hatukusemi wewe, tunasema hii tabia. Ikiwa mpenzi wa nyumba ndogo ndogo, ukiingia msikitini shekhe anazungumzia dhambi ya uzinzi, utasema ah, huyu sijana ananionea wivu wako, naona leo kanikusudia. Pengine unaingia na kesho una jambo jako jingine, anazungumza asema ushehe mkorofi. Jamani, hapo mkorofi nani?
Wewe mwenye tabia hiyo.
Sasa tunasema tunachotaka sisi, kama tunataka tuendeshe nchi hii kistaarabu, lazima tukubali misingi ya kuwajibika, na hakuna mbadala bila kuweka misingi inayokubalika ya watu. Mtu anayemtaka akawa huyo ndio ashike uongozi. Vinginevyo sura imeumbwa na haya. Kawaida ya binadamu, hata kama mwenyewe huoni haya, lakini unaposema mbele ya watu ambao wao wanalijua jambo lile, wao wataona haya. Ama sivyo jamani? Utazungumzia uadilifu, wale unaowaambia wataona wameinama chini. Jamani, tunafahamiana, lakini ndio Mungu alivyotuumba, kwamba wewe kama pengine huna haya utazungumza, utasema najibaraguza, labda watu basi wale unaowaambia wanaona haya. Sasa bora kiongozi wewe mwenyewe uone haya kuliko wale unaowaambia unaongoza wakakuonea haya. Sasa haya ndio matokeo. Nasema kama hatuyataki haya, na sisi chama chetu harakati hizi zinazosema ni hayo, tunachokitafuta ni kitu gani? Ukiondoa hili la nchi, lakini hata namna nchi inavyoendeshwa, kwa sababu sijaambia kwamba sisi mtu kila mtu akauke, Kila mtu awe ataradadi kwa, yani nchi imedamirika. Tumeidamirisha hii nchi kwa sababu ya kulazimisha lazima fulani awe kiongozi. Haya yamekwisha muda wake, na sisi ndio lazima tuongoze harakati hizi za kusema haya yamekwisha muda wake, kwa sababu tunataka kwenda mbele. Na sisi, mimi nawaambia ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi, nawaambia tuko kwenye hatari kubwa sana. Kama hatukulibadilisha hili kipindi hichi, hii ndio itakuwa imepotea nchi, kwa sababu kitizameni kizazi ambacho kipo kwenye uongozi sasa hivi au kwenye utawala, watakifunza nini kizazi kinachokuja? Kwa hivyo sisi lazima tuwe walimu na tutoe taka za masikio, kila aliokuwa anaweza akasikia kwamba hili hatulifanyi kisiasa au kutafuta. Haya tunayafanya kwa sababu ndio yatakayokuja kunyoosha maisha ya watu na kizazi kinachokuja. Lazima tutengeneze utaratibu, lazima tutengeneze misingi ya kuendesha nchi. Hilo jamani, ndio tunalolitafuta, na hizo ndio harakati hizi. Kama kuna mtu anafikiria kwamba harakati hizi ni za kupata umakamu wa kwanza wa rais au wenyekiti au sijui nafasi gani nyingine, ubunge au uwakilishi, huyo nadhani kapanda basi silo. Kwa hivyo mimi niwaombe sana katika hili tutanabahishana, lakini zaidi inshallah tutakapokuja kwenye ziara zetu za majimbo tutaambiana haya haya mpaka kieleweke. Lazima tufike pahala tusimamishe misingi ya kuendesha nchi hii kistaarabu. Kama huyataki hayo, hayawezi yakawa. Na sisi wengi ni Waislamu na wasio Waislamu wana dini zao ambazo zinasisitiza uadilifu. Leo kuna ufisadi. Sasa ufisadi huu utaondoka vipi jamani? Maana unafika pahala unakata tamaa, unasema tuna ufisadi, lakini jamani, tuambizane kweli eh? Kama hujaweka mfumo tokea mwanzo wa kuondoa ufisadi, ukawapata watu waadilifu, watu waliowaamini, wakaendesha nchi yao, huwezi kuondokana na ufisadi. Tutaishia katika ligi ya kulaumiana. Tutaishia nini? Ligi ya kulaumiana. Maana imeondoka timu hii ililaumu iliyopita, imekuja timu hii na kuja kuilaumu. Tunashindana nani hodari wa kulaumu. Kila mmoja ndaro kweli kweli, bwana, tutapambana na ufisadi. Lakini wewe tega sikio tu, mwisho wa siku ulize, haya, komba gani kakamatwa na komba mwenzio? Tahamaki mkungu wa ndizi umekwisha, hakuna komba aliyekamatwa. Au vipi? Kama mmemuona mimi niambieni, shamba nzima. Na Bwana huyu atashika adabu yake. Kaharibu namna hii. Mnasubiriana, mwenzako akija kutegea tena mtego. Sasa tunasema jamani, nchi haiwezi kuendeshwa hivyo. Hii nchi ina uwezo mkubwa. Tumefika pahala ndio mtu anakuja hajui hata anzie pahala gani. Nilikuwa nawaambia wenzangu hapa, mwenyekiti, najua muda mwingi, lakini niachie nimalizie. Nilikuwa nawaambia wenzangu kwamba leo ndio katika hiyo ligi ya kulaumiana, huyu atamlaumu huyu, huyu atamlaumu huyu. Utendaji mbovu serikalini ni kweli, lakini chanzo chake nini? Chanzo chake ni kutengeneza hizi wigi. Naam, ni kutengeneza nini? Hizi wigi. Tumefika pahala tumekuwa serikalini tunatafuta pesa za kulipa mshahara. Maana unatafuta pesa za kumlipa fundi, lakini huna uwezo wa kutafuta nyenzo huyo fundi akakufanyia kazi yako. Kwa hiyo imekuwa kazi yako kila siku, fundi akija anadai ada yake, lakini wewe unatakiwa tiles, unatakiwa saruji, unatakiwa mchanga, huna. Kwa hivyo atachukua pesa zake kisha ataondoka. Sasa naambia ukilinganisha, ukitizama tu sisi tulivyo sasa hivi, kwa mfano serikali, na hili si jambo siri, ni jambo ndio ukweli, kwa sababu dunia yote inafanya tathmini katika mambo haya. Kila mwezi tunalipa bilioni 36 mishahara. Bilioni ngapi? 36. Ukichukua wenzetu bara, tu kwa mfano, wao kwa mwaka wanalipa trilioni 8.2. Kama ingekuwa kila mwananchi wa Zanzibar anatakiwa achangie huu mshahara kuwalipa watumishi wa serikali, ingebidi kila mwananchi wa Zanzibar alipe shilingi 24,000 kila mwezi. Mnaifahamu hesabu hiyo? Humu ndani sote na watoto wetu na walioko wanaonyonya. Ukichukua bilioni 34 ukaigawa kwa 36 ukaigawa kwa idadi ya watu wa Zanzibar, ina maana kwamba kila mwezi kila mtu anachangia 24,000. Wenzetu bara kwa kiwango hicho anacholipa mshahara, basi kila mtu wa kule bara anachangia 15,000. Tofauti ya ngapi? 9,000. Ina maana sisi Zanzibar inatugharimu bilioni 10 zaidi kila mwezi. Kwa kila mwaka inatugharimu bilioni 120. Ingekuwa ile bara sawa sawa idadi yao ya watu na sisi, jamani, mnanifahamu, lakini ingekuwa na wao ni milioni 1.6 kama sisi, kwa mshahara wanaolipa kule na kwa idadi ya wafanyakazi walionao na kwa ukubwa wa serikali yao walionayo, basi wangekuwa wakilipa bilioni 26. Sisi tungekuwa tunalipa bilioni 36. Duniani kwa kawaida wanasema tofauti ya watumishi na serikali na raia, inatakiwa serikali iwe na watumishi wasiozidi 1.8% Ya raia. Bara wana 1% nadhani nukta 6 au 7. Sisi Zanzibar tuna 2.5%. Tunafahamiana? Tujiulize swala dogo tu. Hivi kwa nini tukawa wengi hivi? Kwa nini hili dudu likawa kubwa hivi? Ni kwa sababu ya uchaguzi. Ndio maana nasema ni kwa sababu ya kutengeneza haya mawigi. Kwa sababu una madiwani tayari wadi 111, lakini tuna masheha 388 ambao wanalipwa na serikali. Huko kwengine mimi sitaki niseme, mnajua nyinyi. Wale wapiga kura akiba, jeshi la akiba la kupiga kura, mshahara unalipwa simple kwa sababu mtu ifike siku aje apige kura, na hapigi kura moja. Hao kila mmoja anapiga kura 20. Ndio tunasema mwanzo ilikuwa wigi sijui zikitengenezwa kwa nini, sasa naona zinatengenezwa kwa sumba. Yote maafa haya ni kwa sababu kuna mtu anataka akae kwenye uongozi, kwenye madaraka, wakati watu hawamtaki, kwamba ni lazima. Sasa maendeleo hayo tena tunayaota wapi? Kwa sababu ndo kama hivi hizi bilioni 10 mfano zingeweza kutumika kufanya mambo mengi, lakini inabidi walipe wapiga kura wa akiba. Na sasa jamani, msione kwamba labda hii harakati ni kutafuta viti vya ubunge au vya uwakilishi. Lazima sisi tuwe na akili kubwa iendelee. Na ndio maana wanaambia wenzangu kwamba sasa hivi inabidi lazima chama chetu kije na mfumo na utaratibu mpya wa kufanya siasa. Na utaratibu mpya ni haya, kwa sababu hizi ndio hoja ambazo wananchi lazima wazijue. Hizi lazima ndio wazisikie, tusisubiri wakati wa kampeni. Wakati wa kampeni mtu anadhani kwa sababu unataka jimbo, lakini haya tuyaseme sasa ili mwenye majibu atujibu sasa. Tuyaibue leo, kama kuna mwenye majibu atupe, tufaidike sote, kwamba huu utaratibu wa mtu kutengeneza wigi huu akakaa akalazimisha kuwepo, hatutaki kurekebisha mfumo wa uchaguzi, huu ni mzuri kwa maslahi ya nchi yetu. Atujibu leo, na haya lazima yaibuliwe na nyie viongozi. Sasa mliotupeleka serikalini, hata ingekuwa hii serikali iko chini ya chama chetu, bado mngekuwa na wajibu huo. Ndio maana kuwa na chama na kuwa na serikali. Chama lazima kiisimamie serikali. Kwa hivyo haya tusione haya kwa sababu tumo ndani ya serikali. Mimi nasema hata tukija tukishika serikali, na inshallah tutashika, kwa sababu watu wameamka. Basi huo ndio wajibu wa chama, yasemwe na katika ngazi inayohusika iseme katika ngazi ya kitaifa. Tumefahamiana jamani? Kwa hivyo nasema yako mengi, lakini nimalizie na haya nilimuomba hapa mwenyekiti, yeye aje amalizie kwa kuyazungumzia wajibu wetu sasa kama viongozi. Kama tunajijua tuko kwenye mstari katika harakati hizi, harakati lazima ziongozwe. Sote ni viongozi hapa.
Lazima tujue wajibu wetu. Atakuja kuzungumza mwenyekiti. Lakini mimi niseme moja, kwa sababu hili linaonesha kama lina kwenye viongozi wakati mwingine linatupa shida. Mimi nimesoma wasia Uturuki, nadhani wengine wameona kuna mchezo maarufu unaendelea. Sasa mimi nilisoma kitabu chake kabla hujatengenezwa ule mchezo. Alikuwa akihusiwa Othman Ghazi kuhusu uongozi, akihusiwa na babake ambaye naye alikuwa kiongozi. Kiongozi, kazi ya kulaumu ni sisi wafuasi. Wewe kazi yako kustahamili. Kazi ya kuzua ni ya kwetu, kazi ya kusema ukweli ni wewe. Kazi ya kugawanyika ni ya kwetu sisi wafuasi, kazi ya kutuunganisha ni yako wewe kiongozi. Kazi ya kufanyia njama na kukutuhumu ni yetu sisi wafuasi. Wewe kazi yako ni kustahamili. Ule wasia mrefu natamani ningekuwa nao hapa nikausoma. Kwa hivyo moja, mimi naambia si kwamba hayakeri, yanakera ndio, lakini tukaambiwa mkubwa jaa. Ndio maana wengine kama mtu atasema makamu hivi, sijui nani mwenyekiti hivi, nani hivi, sijui utaambiwa mwenyekiti wa jimbo hivi, na mwenyewe utajiona yote haya ninayofanya bado ninalaumiwa. Ndio uongozi. Lakini hata Mungu mwenyewe kamuumba binadamu hivyo kwamba hata ukimfanyia kitu gani wachache watakaoshukuru, lakini anayeshukuru asiyeshukuru ndio tuende nao. Aliyepotea tumrudishe kwenye mstari, lakini tukisubiri kushukuriwa hatufiki. Maana Mungu ndo alivyomuumba binadamu, na ndio maana akatuambia kwamba kul huwallazi anshaakum waja'ala lakum sam'a wal absara wal afida qalilan. Sasa huyu anamshukuru Mungu aliompa yote haya, hajakushukuru wewe kwa sababu ni kiongozi. Unategemea jambo lisilotegemeleka. Wewe sema natimiza wajibu wangu. Tunafahamiana? Mimi natimiza wajibu wangu na mwingine naye atimize wajibu wake. Maana kushukuru nao ni wajibu. Na ndio maana hata Mungu asema anayemshukuru muongezee. Ndio kunapojenga mapenzi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, mwenyekiti hapa atakuja kusema mengi kuhusiana na nini wajibu wetu katika safari huku tunakoendelea. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwaambie inshallah tutakuja kuonana huko majimboni. Tumeshapanga ratiba, tutaanza na majimbo tutakaoanza na baadaye tutateremka na katika ngazi nyingine. Niwashukuru sana ACT Wazalendo,